Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Bi Khadija. Bi Khadija bwana, leo tumeshuhudia akiongea na mumewe. Mumewe mwenyewe kafurahi kweli. Kwanza umejisikiaje?
Burudani kwa kweli. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu, na hiyo ndoto ambayo nilikuwa naiota kila siku leo ndio ishatimia. Yaani nilikuwa naota hata sijui lini nitakaa naye tena yule mume. Sijui lini nitakaa naye tena yule mume. Leo Mungu kaitikia kilio changu.
Lakini si amesema mpaka ajifikirie fikirie kwanza.
Ndio mwanzo huo. Unajua nini? Hata mwanamke au mwanamume ukimtongoza mwanamke kwambia ngoja nifikirie, tayari kashakubali, sema anakuwa tu ile moja kwa moja kusema nimekubali, anaona aibu. Anaona aibu. Anaona aibu. Kwa hiyo ataonekana mimi ataona mimi malaya, sijui, anajiuliza katika nafsi yake. Ndio Juma anajiuliza, nikikubali ataona mimi mdhaifu au nini, lakini kashakubali. Kashakubali.
Sasa wewe hiyo haiuziki, unamwambia mtu bwana ngoja kwanza nijifikirie, afu yule mtu anaendelea tu na mambo yake, anaenda kumtafuta mtu mwingine, anajua umekataa. Kumbe wanakuwa amekubali.
Hiyo inakuja majuto, kwa nini nilimkataa? Ningemkubali siku ile ile. Lakini sasa angeniona malaya. Lakini sasa angeona mimi kama yeye ndo nampenda sana. Yaani hiyo lakini lakini inabaki moja.
Unavyoona ile zile dalili kwa Juma vipi kwanza? Unaonaje?
Yaani Juma kashanikubali. Kwa sababu mpaka hata nilivyoshika ule uchebe ingekuwa mwingine angepush ule mkono. Lakini alikuwa ameshalegea kabisa uchebe. Jamani, raha kweli.
Mwenzako Salama anajidanganya, naona yeye ndo yeye bwana.
Yule anapoteza muda. Nasema anapoteza muda kwa sababu nilimuona katika kuhangaika kwako ni mitandao, anaongea sijui mimi maendeleo hatukatai. Maendeleo yapo na mapenzi yana nafasi yake. Na maendeleo yana nafasi yake. Wangapi tunawaona wana mijengo mikali, Wana magorofa, lakini utaona kwa kero za ndani za mkewe hamuheshimu, hana upendo wa dhati, anaenda yupo tayari kwenda kwa walale hata chini watandike nguo walale. Kwa nini? Anafata unajua siku zote mwanamke kauli, mdomo. Na ndio maana anasema mimi nimefundwa, nimefundika. Kwa sababu sijaambiwa mimi ukienda kule jenga nyumba, kalime, kafanyaje? Sijaambiwa hivyo. Nimeambiwa muhendo mume. Mume tumbo. Ushanifahamu? Mume tumbo. Sio mume tumbo lake niliangalie, mume chakula, nimzingatie, usafi, kulala. Yaani hivyo. Na ndio nilivyoambiwa, sijaambiwa mimi nikalime. Kulima mimi nguruwe. Tu kama tunatafuta sawa, tutatafuta, tutaenda kulima. Kwani kitu gani? Sio anavyojitamba yeye nyumba, sio dada unajidanganya. Mwanamke heshima kwa mumewe, mwanamke upendo, mwanamke kumuhendo mume. Jenga alafu kuwa mkali, umtolee mume wako mapovu, umdharau mume wako, usimuhendo. Nyumba utaiona chungu dada. Nyumba utaiona chungu.
Sasa akasema yeye pale mambo ya mapenzi hayo hapo tuache kwanza kwanza hela zipo.
Si umeona sasa? Pale kuna mapenzi sasa. Pale hawana mapenzi. Haya Juma kwa mfano ndo angekuwa, haya kwa mfano tunatolea. Juma sio nani, huo mtu wenyewe unafikia kituo kinani, unafikia kipindi unaoza. Juma sio nani moja kwa moja, akija kuumwa ipo kitandani hela hana. Atakaa yule mwanamke kwa jinsi anavyoonekana, hatokaa. Hatokaa. Mimi mbona na saluni nasuka? Najua maendeleo yapo, lakini mume wangu naendelea kumuhendo kama kawaida. Na ndio inavyotakiwa, sio maendeleo tu muda wote. Na ndio maana wanawake wengi wanakimbiwa na wanaume zao, wanaume wengi wanakimbia na wake zao. Mwanaume unafanya kazi, ukirudi uwe na laptop tu kutwa kiukumbini. Mke kalala ndani, kaishajiandaa kavaa kangake moja, anakusubiri mume akuhendo, wewe tena na laptop. Mpaka saa 8 saa 9, mke kule mpaka kalala. Asubuhi kicha unaondoka. Ndio maana anaenda sehemu nyingine. Ingekuwa ndio eti maendeleo, watu wasingekuwa wanatoka nje ya nyumba zao. Wanatoka kwa sababu hawapati mapenzi ya dhati ndani. Sasa ameng'ang'ania, maendeleo, maendeleo, mwacha afanye maendeleo, mimi nitamuhendo.
Hakuna mtu anayechepukaga kufuata maendeleo.
Hakuna. Hakuna, mapenzi tu. Mapenzi tu. Mimi yaani sasa hivi kinacho trend, kinacho hit ni mapenzi. Eti mimi yule mwanamke bwana ana maendeleo, ngoja nikakae naye. Kama hana mapenzi sawa na maendeleo, lakini hakuendo, anakupa kero ndani, utakaa? Huwezi kukaa.
Ulimi mchafu.
Ulimi mchafu, yani ovyo ovyo, umtunze, hawezi kukaa. Hata kama una maendeleo, hata kama una gari, mwanaume hawezi kukaa.
Unajisifia sana kupika. Ni kweli mtaalamu kwenye mambo ya maandalizi ya misosi au kawaida tu?
Mimi sana tu, yani sifanyi ajizi. Mimi nikiamua kupika napika. Tena napika haswa.
Wanawake wengi wapo, huyu mimi Salama na wasiwasi naye hata kama siku. Unajua nikwambia kitu ndugu mtangazaji. Unaambiwa hata mume wako mkigombana ndani hautakiwi umuame kitanda.
We.
Matakiwa mlale tu hivyo, na akitaka haki yake unampa. Sasa kwa hata kama mmegombana.
Hata kama mmegombana.
Kwani mmegombana huku? Si mmegombana mdomoni?
Sasa si mtakuwa mnafly pale, mtafly wote. Sasa si mtakuwa mjachukiana.
Haihusiani, utakuja kufurahi mbeleni huko. Mdomo na mikono huku ndio mmegombana, lakini huko hakujagombana.
Kwa pale mnaendeleza tu.
Lakini kwa Salama hawezi.
Sasa ukijisikia raha pale uone kama nani wewe.
Utaamsha tu.
Sasa ukijisikia raha uone kama ule ugomvi utaisha.
Ndio hivyo. Na ndio maana hata mkigombana kitanda ndio mmaliza kesi, sio nyumba. Sio kama hela anavyofikiria yeye, hela imalizike. Hata unipe milioni 1 kama una kero sikusamei. Lakini pale kitanda kina hekima yake. Na ndio maana nasema mimi najua kutandika kitanda. Sasa anasema kitanda atashuka tu yote. Sio, sijamaanisha shuka. Shuka ya kiutu uzima. Sija wale shuka eti shuka yeye shuka jeupe nani?
We. Hey.
Ala, shuka ya kiutu uzima. Yeye nimemsikia katafakari hata shuka blue, kwani sio shuka? Umeona mtu asioelewa. Unamwongelea mafumbo ya ndani anashindwa kuyafumbua. Mimi nimeongea kiutu uzima, hata kitanda najua kutandika vizuri. Umenielewa hapo? Yeye alijua tu kitanda tu cha kawaida au shuka tu. No, sizungumzii shuka. Nazungumzia mahaba. Amna, mimi nakwambia hivi katika maisha haya na nawaambia pia na watazamaji, mkijivunia tumejenga na ule mwanaume hawezi kuniacha. Umfanyie kero afu uone hiyo nyumba utatoka, atakuja mke mwenzio atakaa, mwenye mapenzi na mwenye kumuendo mume. Au la sivyo atakuachia nyumba, ataenda huko, yuko tayari kwenda kulala chini na mtu ambaye mwenye kauli nzuri na mume wake, mwenye kumuendo mume wake.
We. Hivi inatokeaga kweli mwanaume na mwana acha kabisa nyumba akakae hata kanyumba kakupanga tu.
Wapo tena Uswahilini kwetu ndo wamejaa kibao. Kibao, mtu ana nyumba jumba zuri na vioo, gari nini, lakini kaja kumchukua mwanamke ndio kwanza anaenda kuanza maisha na yule mwanamke, kamwacha mkewe na nyumba. Nyumba kitu gani? Ha?
Bonge la mjumba.
Nyumba kitu gani? Hekima kwa mume, upendo kwa mume ndio unaotakiwa. Asiwapotoshe watu wengine useme tu mkijenga sijui maendeleo tu ndio unaotakiwa. No, anawapotosha ule mke mwenzangu.
Kama tungesema bwana mchagulie Juma mwanamke mmoja awe mke wake, nani unaona anamfaa Juma?
Mimi hapa. Mimi kweli namfaa Juma. Aki Mungu nakwambia mimi namfaa Juma kwa sababu gani? Yaani kwanza mimi kama anavyosema yeye ana confidence ya maendeleo, mimi na confidence ya upendo. Yeye mwache aendelee kuendelea maendeleo. Maendeleo, maendeleo, maendeleo. Akalime, akalime, akalime. Lakini pasipo heshima na adabu kwa mume wako, unaweza ukalima hata mkapata gunia 100. Ukashangaa gunia zote 100, akauza hata kimya kimya au kaambulia gunia 0. Akaenda kwa nyumba ndogo. Au akarudi kwangu akanikumbuka mimi. Wanaume unajua kama watoto wadogo. Unapomlea vizuri mwanaume ndio unapomshika vizuri. Mwanaume bwana hataki kero. Mwanaume anatakiwa kumuhendo. Mwanaume tena ukimdekeza kidogo, baby lala hapa, unamtubua tubua vichunusi nini na nini? Akia Mungu hawezi, ataenda atarudi nyuma. Lakini muache yeye aseme maendeleo, mimi maendeleo, fanya maendeleo mama. Fanya maendeleo afu usifanye hekima kwa mume wako.
Kwenye kutandika kitanda hapo kuna siri gani Khadija?
Kitanda kina mambo mengi. Kitanda bwana, hey, kitanda kina siri. Uvungu wa kitanda pia una siri.
Wewe.
Vitu vingi. Na ndio maana nasema yule ni mdogo, hajui chochote. Na hakuna mtu alomfunda. Mamake mwenyewe unamuona pra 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 peku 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 kusambaza umbea za watu. Ana muda gani kukaa na mtoto wake kumfunda? Hana muda. Huyu tu anapitia adha kwa watu, kamuona mtu kafanya vile, maendeleo. Anasikia tu watu wakiongea, ni maendeleo. Kuna watu, kuna kundi lake wale. Wakikaa wanajadiliana upumbavu kama huo. Lakini mimi kundi langu hatuwezi kujadiliana upumbavu hata siku moja. Alafu nitaangalia rafiki wa kuwa naye, sio ovyo ovyo tu ni rafiki.
Ye mwenzako anaona maendeleo ndio kitu muhimu sana ndani ya ndoa. Anasema mwanaume afuate mapenzi tu, anafuata vile vile mwanamke mwenye maendeleo ambaye anafanya maendeleo.
Of course hatukatai, lakini mapenzi yamezidi. Mapenzi yamezidi. Wengi hapa mjini wamepanga hawana nyumba, lakini wana mapenzi ya dhati. Na wengine wana nyumba kubwa kubwa kubwa, lakini mapenzi hawapati, wanaenda kutafuta. Wewe angalia, nikutolee mfano mdogo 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 tu ndugu mtangazaji.
Mwanamke kaolewa na mume wake. Bonge la jumba, anamtafuta house boy wa kukata nini? Wa kukatakata tu labda miti miti pale nyumbani. Michongoma chongoma ile sijui anaita, umeona. Lakini inafikia kipindi yule mama ana pesa zake huyo, anaenda kudeti na nani? Na house boy. Kwa nini? Mume yuko busy sana. Amuhendo mkewe.
Lakini maendeleo yapo.
Maendeleo wanayo. Maendeleo wanayo, lakini mapenzi hayapati. Mapenzi hayapati. Sosi kubwa ni mapenzi.
Kiu ya maji.
Kiu ndio inasababisha watu wawe hivyo. Wewe kuwa na maendeleo afu mume wako akuchukie ndani. Utaona nyumba ile kama jeneza. Au mke wako akupe kero ndani. Utaona nyumba kama jeneza. Imekubana. Na kati jumba kubwa la kujiachia flat hiyo, kila kitu kipo hapo. Lakini kama hakuna mapenzi bwana, mimi mwenyewe binafsi naweza nikasemea nafsi yangu. Mimi hata ununulie gari, unijengee nyumba, kama mapenzi hauna na mimi siwezi nikakaa na kuachia, naondoka. Mimi nahitaji mapenzi bwana. Unihendo ninapojisikia kidogo hata kidole kinaniuma, baby ona kidole kinauma, uniangalie. Sio bwana hebu kiangalie bwana mwenyewe bwana, mimi niko busy. Baba, nafsi yangu inanyong'onyea kifupi.
Khadija, unatuambia mambo mazito kweli. Sababu tumetoka hapa tunabishana na Salama. Salama anasema bwana maendeleo ndo muhimu kuliko hata mapenzi.
Huyo anachelewa, sawa. Atukata mimi nasema maendeleo yapo. Sawa, natakiwa tujichakalike, tutafute, hatukatai. Lakini katika kutafuta kwetu tuangalie na wanaume zetu.
Wamesema mbona kama ndio hivyo mnafuata vibabu sasa vile vinakuwa kweli vina nguvu hizo za hayo mapenzi. Kama mnafuata vile vibabu kisa tu mnafuata mali zao.
Sasa ile tamaa, kumfuata yule babu ni tamaa ya pesa. Na wengi wa sasa hivi, ndio maana nikwambia ndugu mtangazaji, wanawake wengi wa sasa hivi wapo kama Salama. Wao wanachoangalia ni pesa tu, hawaangalii mapenzi. Hata huyo babu wakati mwingine anatakiwa kupetiwa, lakini mtu babu huyo babu yani mwanamke yupo kwa sababu ya kumchuna tu mzee wa watu. Ni mchune tu kwa sababu ana hela basi. Mapenzi hakuna pale. Hatukatai maendeleo yapo, lakini na mapenzi wasije wakajisahau wanawake. Fanyeni maendeleo lakini mapenzi yawepo kwa wanaume zenu. Ili mwanaume apate nguvu ya kwenda kutafuta zaidi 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 maendeleo, mpe mapenzi ya dhati. Umtie nguvu.
Amina. Wenzako wanakuambia wanataka kukimbia wewe wahamie huko kijijini. Wewe unaona hiyo dalili ipo au unaona Juma atarudi kwako?
Juma yule hana pa kwenda. Ataenda kumfubaisha tu huko. Na hiyo ni lengo. Tumeshapanga mimi na Juma. Kama walivyopanga anavyosema kapanga, yule hajapanga, ila mimi ndo nimepanga na Juma.
We.
Aende kule, unajua yeye Juma si huko anafanya kazi. Aende kule, anafanya biashara.
Anasema anafanya biashara viatu.
Kwa hiyo aende kule, akamwachia yule hela mwanamke, ndo plan yetu tulopanga. Akamwachia yule hela mwanamke, simamia watu walime, umenielewa? Yes, anarudi huku. Akirudi imeisha.
We.
Imeisha. Wewe mwacha nidanganye. Hiyo imeisha. Hiyo ndio plani ambayo tumepanga mimi na Juma. Hiyo na kungatia siri. Hiyo plani tumepanga. Mwacha mpeleke kule asimamie wale wakulima wa kule. Afu Juma anarudi huku. Mpaka mwezi mzima wamalize kukatua, sijui anasemaga, wamwage mbegu chini. Vipunga vianze kuchomoza kidogo ndo warudi. Leo kakuta mimi tula mimba. Ile bana siliharibika pale katikati. Atakuta nyingine
Khadija, utakuwa ujivunge, inaonekana temu hii ukirudi utarudi kwa kasi.
Tena ajipange. Yule dada ajipange sana. Kweli. Yesu anapenda mimi pesa, mi pesa, pesa. Pesa na nafasi yake na mapenzi na nafasi yake. Nikwambie kuna wanaume wengine, kuna wanawake wengine, mbona wanakaa na wanaume zao hana hata shilingi 10, mbuni anamlea yeye. Kwa nini? Anampa mapenzi mazuri. Mbona wapo wanaume, wanawake wana hela wanawalea wanaume. Kwa nini? Si hela.
Wanalea vibenteni.
Si hela anazo. Kwa nini asideti na hela zake? Lakini lazima mpate kipozo cha nini? Cha moyo.
Kama kiosa mwenyewe.
Kama Kiosamu na mamangu kipindi kile kafuata kipozo cha moyo mama kwa Osamu, kafuata hela kwa Osamu. Osamu ana hela. Anajidanganya la nani huyo nani? Salama. Salama anajidanganya.
Tunamwambiaje hapa tunapoelekea mwishoni labda Salama ili na yeye kidogo akae aelewe kichwa chake achekeche asijione tu yeye wa maendeleo sana kuliko wenzake.
Mimi nataka nimwamshe akili. Alipolala pa mimi nataka nimwamshe. Atakiwa awe mjanja. Pesa sawa inatakiwa. Lakini maendeleo ndo muhimu zaidi. Sijui so na mapenzi ndo muhimu zaidi.
Sio maendeleo. Maendeleo vyovyote vile mnaishi binadamu. Vyovyote mnaishi. Na kwa taarifa yako na kumegea siri. Naomba tu, yani sijui hata itakuwaje. Na kuibia tu si utajijua mwenyewe. Huko unaenda kutelekezwa. Huko kijijini anavyokuambia twende tukalime, tukalime, unaenda kuachwa. Akirudi huku mapya na mimi, ukirudi huku nafasi upati hata kidogo. Kwa sababu tako chupi. Yaani anakwenda kufanya biashara, mimi pembeni yake keshia. Habari ndio hiyo.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na nani tukuite Miss Romantic au Mr. Romantic?
Mrs. Romantic.
Mrs. Romantic Khadija hapa akwambia yeye bwana, mapenzi ni muhimu kuliko pesa. Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.